Binadamu kuna muda inawezekana kwa leo una baya. Yaani inawezekana una baya, lakini watu ambao wanaongoza hawana imani na wewe. Sisi tushapoteza imani na uongozi, na kuna ukituuliza tuna hoja za msingi, sio kututisha. Nisikilize, ukituhoji tuna hoja za msingi, sio kututisha. Sisi furaha, sisi lengo letu ni kupata furaha, si furaha tupati, si ndio? Kwa hiyo kiongozi bora hautakiwi kuja kuwatisha watu ambao wanakuambia utoke. Wanatakiwa kujitathmini, je, wanachokiongea hapo sahihi? Si ndio? Sisi tuko sahihi, tumekosa ubingwa kweli mara 4, tumefungwa na Yanga mara 5, kwa hiyo hatuwezi kufurahi. Kwa hiyo watusikilize tunachotaka, waje na kauli thabiti kwetu sisi. Sisi tuna hasira na timu yetu. Kama kiongozi unakuja na kauli thabiti, bwana sikilizeni kina Mandala. Kweli tumeona kama Mo alichokifanya Mo. Muona Mo alichokifanya? Mo alichokiandika umekiona? Alichokiandika Mo umekiona?
Walikuwa wanalaumu mashabiki.
Mo alichokifanya hajataka kumlaumu mtu yoyote. Anaoshutumu uongozi. Hajataka kumlaumu. Kagundua kwamba anacholaumu hapo sahihi. Alichokuja yeye kuja kutupizi kutuweka. Hebu mwangalie Mo alichokifanya. Mashabiki tulieni, tumekuwa na msimu kweli mbaya, najua mmeumia, lakini msimu huu mtakuja kufurahi. Hata kama tunatetea siasa, tunaona kiongozi wetu anatupa maneno mazuri kuliko sisi tukiongea unaanza eti oh, watu wenyewe wale hamna hata mwenye kadi pale. Kwa hiyo leo hii mwenyekiti wetu anataka athibitishie umma. Na hii jamani mwambieni. Yaani kwa hiyo mwenyekiti wetu wa Simba anataka athibitishe kwa umma kwamba mashabiki hawana thamani, wenye thamani wanachama, si ndio?
Ndio maana yake.
Si ndio tafsiri yake maneno yake anayoongea kila siku. Leo hii kiongozi wa Simba Murtaza Mangungu anathibitisha mbele za umma mashabiki wa Simba hawana thamani, wenye thamani ni wanachama. Je, una wanachama wangapi? Piga statistical data of population of Simba Sports Club. Piga mahesabu statistical data population of Simba Sports Club. Je, kuna wanachama wangapi wa Simba? Mashabiki wapo wangapi? Leo unakuja kusema eti wanaopiga kelele wote hawana kadi. Kwa hiyo wasiokuwa na kadi hawana thamani, si ndio? Wakati Simba wanaonunua jezi ni mashabiki. Simba wanaolipa viingilio ni mashabiki. Simba wanaopambana ni mashabiki. Wanachama asilimia kubwa wataka jezi za bure. Wanachama asilimia kubwa watalipia viingilio. Leo hii unakuja kutoa thamani eti wasetu wanaopiga kelele hao ni mashabiki tu, sio wanachama. Kwa hiyo mashabiki hawana haki ya Simba. Una wanachama wangapi? Una wanachama 1000, 2000, 100,000 amefika. Wanachama wa Simba 100,000 wamefika. Je, leo hii mashabiki tujisikie vibaya? Tuseme sisi hatuna kadi, Simba anatutenga, mwenyekiti anatutenga. Hatuji Simba Day. Sisi anatutenga. Sana sana sina vya magari, mashabiki hatuna thamani. Haya sawa, hatuna thamani. Nenda na wanachama wako kina Kisugu, nenda nao. Tuhamasishane sasa mashabiki sasa. Sisi mashabiki hatuna thamani, hatuna kadi wapiga kelele sisi. Sisi hatuna thamani. Kwa hiyo sio wapumbavu. Tuna magezi sio wapumbavu. Kwa hiyo kwa Simba shabiki wewe sio shabiki. Tafuta kauli ya kuongea na wanachama wako. Sikiliza. Yule ni mwenyekiti. Watu wanapopaniki aangalie watu wanapaniki kwa nini? Sio naye anakuja anaongea kauli zake ambazo hazieleweki. Sisi tuna haki ya kumlaumu. Simba imekosa ubingwa misimu minne, hatuwezi kucheka. Simba imekosa ubingwa mara 4, hatuwezi kufurahi na kiongozi. Simba tumefungwa na Yanga mara 5 mfululizo, ni mwiko. Mwiko. Yaani mwambie hivi, Simba au Yanga kufungwa mara 5 mfululizo ni mwiko. Angekuwa Yanga saizi hayupo.
Ha?
Narudia. Kama Mangungu angekuwa kiongozi wa Yanga saizi hayupo. Sisi hapa, sisi ni mashabiki wa Simba tunaumia. Asikilize maumivu yetu, atafakari, aangalie sisi tunachokilenga. Haje kama binadamu, hajue kutupizi. Mbona Mo kaja vizuri? Mo kaongea vizuri. Kwani Mo afikiri maneno yote watu wamekubali, lakini kaja kibusara kwa mashabiki wake, anaelewa wanalalamika nini. So unakuja eti oh, anaongea ongea mashabiki, si nini na nini na nini. Kwa hiyo mashabiki wa Simba hawana thamani kwa Simba, si ndio? Mashabiki wa Simba hatuna thamani. Ndio maana mnazuia kutengeneza kadi za wanachama. Kwa sababu mnajua mtaka wanachama wapya, mnataka mbaki na wanachama wenu, mashabiki hawana dhambi. Ah, sawa. Sisi mashabiki hatuna thamani, tumekubali. Tutajua tunahamasishana vipi? Tutajua sisi mashabiki hatuna thamani, wapiga makelele mashabiki. Sisi mashabiki tutaungana na mashabiki wenzetu.
Nataka kuisusia timu.
Ah, tutaungana na mashabiki wenzetu. Afu hao hamasisha wanachama.
Mtaungana mwende wapi?
Na sisi tutajua tunafanyaje wenyewe. Sisi mashabiki wapiga makelele. Sasa hatuna thamani, tunajipendekeza kununua jezi. Sikiliza, mapenzi ya timu yatoka kwenye moyo, sio kitambulisho. Kadi wanachama ni kitambulisho. Unaweza ukawa na kadi na useme wanachama na ukawa vile vile nini. Nisikilize, unaweza ukawa na kadi afu na bado ukawa Yanga.
Narudia, mapenzi ya timu yapo kwenye moyo, sio kitambulisho. Zile kadi ni kitambulisho.
Mandala unaongea kwa machungu.
Narudia, waambie hivi, kile umeona kile kadi ya wanachama, kile ni kitambulisho.
Ile kadi ya wanachama.
Hata wewe mwandishi unaweza ukawa nayo. Anaweza mtu akawa shabiki wa Yanga na akawa na kadi ya Simba. Mapenzi ya timu yapo kwenye moyo. Hauwezi kusema tu yule hana kadi sio anaongeongea. Mapenzi yapo kwenye moyo ya timu.
Waambie Mandala, waambie.
Elimu na hapa, mapenzi ya timu yapo kwenye moyo. Kadi ya wanachama ni kitambulisho kama kitambulisho cha kura. Wapo Wakongo wana kadi hapa, wana vitambulisho vya kwa wa Tanzania wapo.
Kwa mwenyekiti anapaswa kutambua hili.
Mwenyekiti atakuwa athamini wa mashabiki. Simba ina mashabiki wengi kuliko wanachama. Nisikilize, katika 100% Simba ina wanachama 10%, 90% yote mashabiki. Je, unapokuja kuambia mashabiki kama hivyo, tususe, tuhamasishane. Kwani sisi tunashindwa kuhamasishana? Jamani, mwenyekiti katutenga, tumwachie timu yake na wanachama wake na Kisugu.
Na jezi hamnunui.
Tunawaambia sasa, sisi tunavyotaka tuanze na sisi.
Jeruti mkataba wake
Tuanze na sisi. Yes, anasema mashabiki hatuna mpango. Ya hatuna kadi, sijui tunaongeongea tu. Sawa, tunaambia mashabiki wenzetu, jamaa hatuna mpango, mwenyekiti kasema sisi tunaongeongea tu, tumwache na wanachama wake kina Kisugu. Tufanye hivyo. Awe na kauli thabiti. Sisi ni mashabiki, mapenzi ya timu yako kwenye moyo, sio kadi. Mapenzi ya timu yapo kwenye moyo, sio kadi babu. Kama kweli kwa na kadi ndio unaipenda timu, haya machaka usingemtetea. Narudia, kama kweli mapenzi ya timu yapo kwenye kadi, hawa machaa hawa watu wasingekuwa wanaongea, kwa sababu machaa watu wana kadi. Sasa mbona maovu yanatokea, mbona wanaongea wananyamaza? Mapenzi yapo kwenye moyo.
Mandala, kwa kumalizia, unaiona Simba ikicomplain na Young Africans msimu ambao utakaofuatia, kwa maana ya kwamba kugombania mataji, ikiwa msimu ambao umetamatika imekosa mataji yote?
Sisi tunamwachia Allah tu atusaidie.
Una maana gani kusema hivyo?
Tunamwachia Allah. Allah ndio atajua tunafanyaje.
Hamjiamini?
Ni kwamba mmekata tamaa?
Sasa tufanyeje? Tumeamba tunasubiria usajili, wachezaji watakuja, ataanguka kwenye bahari, bahari itafika hadi Morogoro, ndio tunasubiri tuwaone.
Amwamini?
Msimu uliopita tunaambia anakuja striker mrefu kuliko goli, akipiga wa goli.
Si yule pale.
Sawa, ndio. Msimu uliopita tunaambia anakuja wachezaji si mrefu kapita mpaka juu. Haya, msimu huu tumeambiwa tusubiri.
Mmechoka kauli ya semaji.
Sema tumechoka. Sema tunasubiri tuone wewe mchezaji anaokuja bahari ya Kigamba inafika hadi Morogoro, tunasubiri.
Kwa sasa hivi mnasubiri muone kwanza.
Tunamwachia Allah. Sishaambiwa maneno mengi, sasa tufanyeje? Tunasubiria tu kama ndio yale yale, tunasubiria striker aje atue kwenye maji afike hadi Morogoro. Haya, inshallah.
Na kama yakiwa ndo yale yale.
Basi kwa tumeamua. Hiya cha msingi wasidharau mashabiki. Simba ina mashabiki wengi kuliko wanachama. Hii kauli inarudia mara 100. Kikweli mimi nimekwazika sana. Huwezi kudharau mashabiki. Asilimia kubwa Simba ina mashabiki wengi kuliko wanachama. Alafu unasemaje watu wanaongeongea hao? Sikiliza maoni ya watu wa Simba yako. Ile Simba uwanja unaona unaojaa, wanaojaza uwanja mashabiki. Wanachama wenyewe wanataka kadi za bure ya wanachama. Wanachama wana nini? Wanachama mtu akishakuwa na kadi anataka kae na kiongozi muda wote hapo tiketi ya bure. Shabiki ananunua jezi, shabiki anahangaika na timu. Alafu unasema wanachama eti hao ana kadi, si ni na nini ana kadi. Kwa hiyo wanachama wajitenge, tuache Simba ndio mnavyotaka. Ndio wanavyotaka wale wanachama, sisi tuathaminike, si ndio? Kama kweli hamtaki wanachama wawe wengi, watu wathaminike, tengenezeni kadi za wanachama basi.
Mandala, shukrani sana.
Nashukuru.
Na swali la mwisho, wakati mnamaliza nafasi ya tatu kipindi kile Azam anashika nafasi ya pili, kulikuwa kuna